Yo bana, mwanetu Burna Boy tayari ameshaweza kutua 254 Kenya bana kwa ajili ya kuweza kuifanya show yake ambayo anaifanya tarehe 1 mwezi wa 3 2025. As you know kwamba hiyo show tulipanga kufanya siku ya leo na mtu mzima ameshatua Kenya kwa ajili ya kuweza kuifanya show hiyo ambayo itafanyika leo. Sasa mtu mzima Konde Boy kutokea Tanzania 255 of course amefunguka kwamba leo atakuwepo pale Kenya kwa ajili ya kuweza kumshuhudia mwanaye Konde, mwanaye Burna Boy ambaye atakuwa na perform pale katika show hiyo ya Kenya. Kilichoandikwa na Konde Boy ni kuwapa tahadhari wasanii wa Kenya kwamba yoyote ambaye ataleta vurugu kwa namna yoyote ile basi atamzingatia, na kama bado hawaamini wamuliki wameweze kumuuliza Eric Omondi ambacho aliwafanya way back. Sasa Konde Boy kupitia IG yake ya bana, yeye ameandika of course maneno ambayo yalikuwa yanasomeka in this way. Ngoja nikusomee ambacho kinaandikwa na Konde Boy kupitia IG yake kwa siku ya jana. Hiyo bana ni Harmonize ambaye of course amefanya vizuri sana kwenye tamasha la Trace ambalo limefanyika pale Zanzibar. Harmonize ameandika hivi: "Nairobi, I'm here. The respect and love I have for Burna Boy. Let's go crazy tomorrow. I just bought my ticket. See you there. I wanna see him killing and winning. Is be yes, it's been a long time never see my blocks. Na msanii yoyote atakayejifanya analeta vurugu, just know I'm around. Ask Eric Omondi. Iyo bana, this name niko town wazee." Sasa Willy Paul akaja kujibu kupitia IG yake akisema, kama nilimfukuza babako we nani, nitakupiga you Konde Boy, the only gang natambua ni Mbuzi Gang, na huku tutapiga mambiri kimo. So hiyo yote ni kuonesha kwamba wawili hawa wanajibizana in that way, lakini issue nzima ni kwamba Burna Boy ameshaweza kutua na ameweza kutua Kenya kuja kuweza kuifanya show yake. Sasa issue hii iko vipi na inaweza kubezi vipi, kisha nakubakia na msanuaji all the way kutokea hapa Chris Media 24. Mimi niko poa kabisa kukupa info mbalimbali za kiburudani ambazo zimezidi kuhappen. Mimi naitwa Chris J.